Refu. Mziki sio Bongo Flava peke yake. Hawa wote ni vijana, hawa wote ni Watanzania, hawa wote wanatafuta ajira. Wanatafuta ajira, kila mtu anatafuta ajira kupitia njia ya kwake ambayo amechagua. Hawa hapa wametafuta ajira kupitia mziki wa dansi.
Kwani kinachosababisha mpaka yani wasanii wa mziki wa taarabu kuto kuzungumziwa sana?
Taarabu wenyewe muizungumzii siku hizi. Hata taarabu kuna vijana vile vile taarabu. Kwa hiyo ingieni kwenye dansi, ndio nataka kuonyesheni hawa wazee. Hawa ni wazee hawa mimi si kama wajukuu hawa.
Lakini kwa sasa hivi mama, tumeanza kusupport kama tunafanya exclusive na nyie interview.
Sasa nataka nikuambieni kitu kimoja. Nendeni kwenye mziki wa dansi pia mtapata story za kila siku. Na kwenye mziki wa dansi tuna uwezo wa kuingiza watu 6,000 kwa wiki. Tunaingiza watu wangapi? 6,000 kwa wiki. Ina maana dansi inafanya kazi Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Chukulia tu kila dansi moja linaingiza watu 1,000 1,000, tayari watu 5,000 kwa wiki. Kwa mwezi inakuwa ngapi? Watu 20,000. Wanatosha sana.
Mama, unahisi ni kitu gani ambacho kisababisha mpaka watu, baadhi ya wadau wa media waache kusupport mziki wa dance?
Unakuta kila media inakuwa na msanii wake. Sasa kama vile mimi ningekuwa na redio yangu pale ndo nilipobugi. Yaani katika kitu nilichofeli mimi ASHA Baraka ni kutoweka TV yangu na redio. Lakini nilifeli kwa kuwa kwamba tunagawana, sisi wote hatuwezi kuwa, sisi wote tuna ma TV, sisi wote tuna maredio. Sio kwamba uwezo hatuna kuvifanya vitu hivyo, lakini tunasema mwingine akiwa alikuwa kwenye sekta hii, mwingine nenda sekta nyingine, mwingine nenda hivi. Ndio maana hata sokoni pale ukuti bidhaa ni moja kwamba ni nyanya zote zinauzwa au biringanya zote au cabbage. Mwingine atauza matembele, mwingine atauza cabbage, mwingine atauza biringanya, mwingine nyanya chungu, mwingine kibamia. Bamia sorry. Unaona bake vijana siku hizi ukisema bamia mnaenda nini? Mnisamee, mniwe radhi, bamia. Unaona?
Kitu gani ambacho sasa tunafanya mradi kuhakikisha mziki wa dance unarudi tena kwenye ramani kama ambavyo ilikuwa zamani?
Mziki wa dansi huko kwenye chati mpaka leo hauwezi kushuka na hautoshuka kamwe. Kwanza sasa hivi mziki wa dansi unapiga gita live. Siku hizi mmebadilisha mfumo tu, hata Bongo Flava inasema tunapiga live, unapiga live maana yake nini? Si unaenda kwenye dance. Kwa nini Bongo Flava umeleta watu wa mziki wa dance kufanya nao collab? Kaja hapa nani? Kaja Kofi mara ngapi? Kaja Awilo mara ngapi? Sema kuja kufanya collab hapa. Kaja Fari mara ngapi? Sikufanya collab, sio nini ile? Si dance, si rumba ile. Kwa nini wewe badala kumchukua mtu wa nje usianze na hawa? Kwa hiyo watu wa Bongo Flava nawaambia wanangu. Unaona? Na sasa hivi na mimi nimepewa cheo ndani kwenye shirikisho la muziki. Mnajua cheo changu nini?
Hapana. Tutakuja mama, tunakuja.
Cheo changu kwanza kitaje kwenye shirikisho na mimi nilipewa. Naona mnamshambulia Steve Nyerere tu. Mbona mimi mnishambulii? Mimi cheo changu nilichaguliwa siku ile, nilianzwa mimi, lakini mnamshambulia Steve Nyerere tu.
Mama, tunakuja huko.
Mimi nilichaguliwa siku ile, mimi mlezi wa shirikisho. Mbona mnishambulii mimi? Mimi nataka na yeye mimi mnishambulie.
Mama, ukiangalia kwenye
Kwamba natosha au sitoshi? Mbona mnipi tathmini? Mnamshambulia Steve Nyerere tu. Nishambulieni na mimi, je, natosha au sitoshi?
Mama, umekuja kuzungumzia kwenye namba, ukiangalia kwenye namba kweli wasanii wa Bongo Flava, zile nyimbo ambazo zimetazamwa na watu wengi sana, nyimbo ambazo wamefanya na wasanii ambao wanafanya mziki wa dance.
Kwanza ngoja nikwambie, ingia kwenye YouTube.
Hata ukiangalia kwenye
Angalia nyimbo ambayo imefanya collab Diamond
Diamond na Awilo na Koffi Olomide na Fally Ipupa
na Koffi imeongoza, ndio nyimbo ambazo zina followers kibao. Ukimwangalia ASHA Baraka, mimi ndio nilizima kupitia Twanga Pepeta, ndio nilizima yale mashambulizi ya mziki wa Kongo kuingia hapa nchini, mimi ndio nilizima lile. Lakini sipewe sifa yangu, acha kwanza na mimi nianze kujishebedua, nianze na mimi nijisifie mimi mwenyewe. Mimi ndio nilizima kupitia Twanga Pepeta. Kwa sababu Twanga Pepeta niliweka kikosi kamili, kikosi kile kikao kinafanya mashambulizi kulikoni wa Kongo. Kwa hiyo sisi ikawa kupungua kwa Wakongo kuingia hapa nchini ni mimi. Unaona? Sasa nataka kuambia, na nilivyofanya mashambulizi pale Wizara ya Utamaduni wakati huo ikanipa tuzo kwamba tunakupa tuzo ya kuendesha muziki wa dansi hapa nchini, wewe ni mwendeshaji bora wa muziki wa dansi.
Hiyo tuzo unajua nimepewa mwaka gani? 2004 ndo na mziki wa dance kuingia kwa Kongo kukapungua hapa kwa kasi.
Sasa hivi wameanza kurudi.
Sasa wanarudi kwa hizo kolabo, tunataka waje. Sisi nchi yetu huru, tunataka kila mtu, tunataka wageni, tunataka watalii, tunataka nini, tunataka watu chungu mzima waje. Lakini ile wimbi kwamba tulikuwa akipiga watu kutoka Kongo tunajazana, mziki wetu tunaudharau.
Mama, kuna wasanii hawa Bongo Flava ambao wazungumzia wanafanya collab na wasanii ambao wanatokea Kongo, lakini mpo wewe mama wakina Alichoki, upo Alichoki, upo mama yetu Asha Baraka.
Wachukua na mziki wa dance. Ngoja nataka kuambia, ngoja
Unahisi kwa nini hawajakuja kwenu, wameenda Kongo?
nikwambie, mimi nakumbusha tu. Mimi kazi yangu kama mzazi nawakumbusha. Unaona, kukumbushana imu. Huwezi kumlazimisha mtu kwenye biashara yake. Kila mtu ana biashara yake. Lakini tunakumbushana, tunaambizana, ndio tulivyo kaida yetu kama Watanzania. Nataka kuwakumbusha kitu. Hata mimi nilivyokuwa Twanga Pepeta na nguvu sana, sikuwaacha watu wa Bongo Flava. Twanga Pepeta wakati nasafiri sana kwenda nje, sikuwaacha watu wa Bongo Flava. Dully Sykes wa kwanza, nendeni mkamwoji. Sisi kupitia kampuni yetu ya Asset ndio imepeleka Dully Sykes Ulaya mara mbili. Mr Nice, unaona, tumempeleka. Hata na yeye mwenyewe Diamond wakati anaanza tumempeleka. Kwa hiyo na wao waishirikishe Twanga Pepeta, kwa sababu kwanza Twanga Pepeta ilikuwa haina choyo. Twanga Pepeta haina choyo, ilichukulia kwamba wasanii wote ni wetu. Na ndio maana mimi watu wanaweza kuuliza msanii akiondoka akirudi na mchukua anarudi tena, kwa sababu entertainment na mapana makubwa, lazima tu nenda katafute riski, ukiona haikufanikiwa unakuja tena. Mimi kwangu karibu, umenielewa? Kwa hiyo tushirikishane wote kwenye hizi sanaa, sanaa ni zetu wote na tunakwenda na rais wetu awamu ya sita Mama Samia Hassan Suluhu katuanzishia hapa, tuna mirabaa kupitia wizara yetu ya utamaduni kwa mara ya kwanza, na wasanii wote wakishafanya kazi zao, wakirekodi, wakifanya nini, waende wakasajili kule COSOTA, waende BASATA kuandikisha vikundi vyao, mambo yanaenda sawa.
Mama, tumezoka kuzungumzia hiyo, tumalizane na hiyo, tuje kwenye hii. Mmechaguliwa juzi, umepewa mlezi wa
Mimi hata wakinitoa kwenye shirikisho nisikilize, hao wanabishabisha.
vijana lakini
Kwa mfano mimi Twanga Pepeta moja kwa moja wananiita mlezi wa wana.
wewe mlezi wa wana
Twanga Pepeta mlezi wa wana. Kwa hiyo mimi mlezi nishapewa siku nyingi, hichi cha kuongezea tu. Kwa
Lakini kitu kikubwa ambacho watu wengi wanakipinga ni Steve Nyerere kupewa usemaji kwenye shirikisho hili.
jamani, kila mtu yuko huru.
Wapo ambao wanazungumza
Hii ni nchi huru, hii ni Tanzania huru. Kila mtu anaruhusiwa kutoa mawazo yake, na iko kwa mfano kwenye nani, kwenye nini vyama, kwa mfano chama changu cha Mapinduzi, kila mtu yuko huru kutoa mawazo yake ili mradi avunji sheria. Sasa kwa mimi mtazamo wangu, mambo ya wasemaji yamekuja sasa hivi sana, hasa kupitia hivi vilabu vyetu vikubwa, Simba, Yanga ndio vimekuwa na wasemaji. Lakini huko zamani kwenye mashirika ya umma kuna vitengo vile ambavyo watu wanazungumza kwa niaba ya shirika. Unaona, watu wanazungumza kwa niaba ya serikali, mpaka una msemaji mkuu wa serikali, watu wanazungumza. Kwanza mimi kikubwa zaidi, mimi nimefurahi Steve kuchaguliwa. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Kwa sababu watu shirikisho lipo miaka nenda rudi, watu hawaliongelei kabisa kabisa, watu hawaliongelei, wala hakuna hata mtu mmoja anasema kuna shirikisho au kuna nini au analisapoti au ana nini. Unaona, shirikisho liko siku nyingi, watu wanaacha kusajili wenyewe kazi zao. Hata kwenye COSOTA kuna watu wamepata mirabaa pale imeingia, lakini hawajasajili kazi yake. Kuna watu wengine wanafanya burudani hapa, hata vikundi vyao hawajaenda kusajili BASATA. Sasa kwa Steve Nyerere kuchaguliwa kama msemaji, yani mimi hakuna kitu nimefurahi kama kile, kwa sababu shirikisho limefanywa kutambulika kwa kupitia Steve Nyerere.
Lakini watu wanazungumza kwamba
Tulia, tulia, shirikisho ndio nakwambia liko miaka nenda rudi. Nani msanii gani aliwahi kuzungumzia shirikisho? Niulize, niambie, nitajie msanii hata mmoja, nani aliwahi kulizungumzia shirikisho la mziki Tanzania? Msanii gani aliwahi kulizungumzia? Liko miaka nenda rudi. Shirikisho hilo na zaidi ya miaka 10. Nitajie msanii yoyote mkubwa. Yoyote mkubwa, si Babu Tale, sawa, si Mkubwa Fella, si ndio mnasema wakubwa hao, si Salim SK ambao ni wa mdondo, viongozi wakubwa wa Diamond Platnumz, si ndio? Include hata Diamond mwenyewe. Lini walizungumzia shirikisho? Lini? Lakini kuchaguliwa kwa Steve, mimi nahesabu Steve ana nguvu.
Watu wanasema Steve ni mpigaji.
Sasa hayo ya kwako amekupigia nini? Amekupigia nani? Amekupigia nani? Nitajie. Usije kuuliza kitu ambacho ukijui. Kwa sababu hii mambo ya propaganda, na kuuliza nani amezungumzia na nani kapigwa katika hao. Diamond kapigwa nini? Si ndio mjaji? Mimi Diamond mwanangu kabisa wa kumzaa. Sawa? Haya, nani sijui mwingine kazungumza, nani mwingine katoa mawazo. Nitajie msanii gani naye nimjibie hapa.
Roma Mkatoliki anasema kwamba Steve Nyerere hata neno EP, hata maana ya EP hajui.
Hajui.
Kwa lazima ujue na EP. Mimi mwenyewe sijui EP maana yake nini. Mimi sio Steve Nyerere peke yake, tuko wengi. EP maana yake nini? Mimi mwenyewe sijui. Nitajie kwa lugha yangu, mimi Mtanzania, nitajie kwa lugha yangu ya Kiswahili nitajua. Sawa? Nitajie kwa lugha yangu. Wewe mwenyewe mwandishi, EP maana yake nini? Nakuuliza wewe hapo, EP maana yake nini unanihoji? Nitajie hapa watu wasikie, wewe si mwandishi?